Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Fahyma. Fahyma bana, kuna picha hapa ambazo zimeweza kupostiwa na watu tofauti, peji za udaku wameweza kuposti zikimuonyesha Fahyma ameweza kukopi picha. Kuna picha moja, kuna picha ambazo alipiga akiwa ameshikilia bastola toy, na wakasema kwamba hizi picha kamwiga nani? Unajua zile. Sasa watu wameenda mbali wakaanza kuchunguza, wakatafuta, wakatafuta, hatimaye wakampata mhusika mwenye picha hizo na Fahyma aliyemkopi. Na huyu sio mwingine, ni mwanadada Cardi B. Cardi B, ukiangalia picha ambazo aliziposti hivi karibuni mwanadada Fahyma akiwa ameshikilia bastola, na kuna nyingine picha moja anapiga bastola risasi inatoka. Picha nyingine ameweka bastola shavuni. Picha ya tatu anailamba ile bastola. Zote picha hizi amemwiga mwanadada Cardi B, ni msanii huyu kutoka nchini Marekani. Ukiona hii picha ya kwanza unaona kabisa amemwiga kila kitu, alivyochuchumaa, alivyopiga, rangi ya nguo, kila kitu mpaka nywele. Picha ya pili pia bastola imewekwa kwenye shavu, naye pia Cardi B kafanya hivyo, Fahyma naye kafanya hivyo, na picha tatu the same. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kumbe mdada huyu hana ubunifu wowote, tunakuwa tunamuona kapendeza, kumbe amekopi mapozi na kila kitu. Kwa mfano hapa hivi Cardi B kafumba macho na analamba bastola. Pia hii huyu mwanadada Fahyma kafumba macho analamba bastola, nywele, rangi ya nguo, kila kitu amemwiga mdada huyu. Juma Lokole akaja akasema kwamba oho, okay sawa, haya bana, je kaweza kukopi? Ha? Je kaweza kukopi au ndo kazingua? Baba Levo hapa alikuwa mtu wa kwanza akaja kusema kwamba kapatia, sema tu katoa macho sana, just relax shemeji yangu. Baba Levo anasema kwamba kapatia of course, lakini katoa macho sana, angerelax tu shemeji yangu. Juma Lokole akaja akasema kwamba na wigi lake ni fake, basi vingine sawa. Juma Lokole anasema kwamba Fahyma kapatia, vitu vingine vyote viko sawa, lakini wigi tu ndo kazingua kwa sababu ni fake. Kamanda Mzee Mkavu akasema kwamba anasema Fahyma kamfunika sana huyu mdada, kapendeza sana. Anasema kwamba Juma Lokole akaja kumwambia kwamba sawa kapendeza, lakini wigi ni fake, ndo limemharibia. Angekuwa na OG angependeza kama huyo mdada. Huyu akasema kwamba kakopi na kapatia, kapendeza of course. Huyu akasema kwamba kapatia na kapendeza, acheni wivu jamani. Juma Lokole kuwa na roho ya kumsifia Mtanzania mwenzako. Anasema kwamba akamshinda, yani Fahyma ni moto huyo, Cardi B hawezi kumfikia. Anasema kwamba ndo maana unapendwa na jini wewe Juma Lokole, acha roho mbaya. So unajua sasa Juma Lokole ana skendo, yule mdada ameamua kumganda. Yule mdada anasema kwamba anataka afunge naye ndoa na majini ndo anampushi, anamsukuma afanye hicho kitu. Kwa hiyo anamwambia kwamba ndo maana unapendwa na jini. Wanasema kamfunika kabisa, Fahyma ni kiboko. Wanasema kwamba raha ya kukopi upatie tena, akapendeza sana. Mimi nampa big up sana, hawezi huyo mdada akamfikia. Jamani, mwenye staili anaambiwa kwamba hajapendeza kulinganisha na Juma Lokole na kulinganisha na Fahyma. Fahyma akapendeza kuliko huyu mdada. Mwingine anasema kwamba kapendeza kuliko hata Cardi B na kalivyo kazuri ndio kabisa katisha zaidi ya Kari. Anasema kwamba kaweza mpaka kazidi tena. Anasema kama kapatia ila tu wigi radada kama cabbage. Lakini in short naweza kusema kwamba mtoto huyo kapendeza, hata kama kaiga lakini kapendeza sana. Kila kitu kakopi, inavyoonekana hadi nguo, viatu, kila kitu yani hapa Juma Lokole anakuambia kwamba alichokosea kwa upande wake ni wigi fake, lakini hapa mdada huyu kavaa kitu OG kabisa, umeona vitu kama vile. Na huyu akaja kusema kwamba mimi naona tu kapendeza, akafanania kama huyo huyo mdada. Anasema kwamba role model wake ni dada yetu. Anasema kwamba mimi naona kazingua kwenye swala la bastola. Bastola yeye ya mdada huyo Cardi B ni OG, lakini bastola dada yetu ni fake, toy ya mtoto. Unasema kwamba Fahyma anajua sana, much love kipenzi, wewe ni mzuri hata waseme nini. Unasema kwamba kazuri lakini hadi kamepitiliza.
Unasema kwamba wewe Fahyma ni moto, Juma Lokole acha wivu wewe, iga ufe, hiyo inaitwa acheni kumbeza mwenzenu, kapendeza. Ya by the way kapendeza, hata mimi lazima nimpe big up hapo, kapendeza sana. Kipindi hatujajua kwamba hizi picha zimetoka wapi, watu wakasema kwamba mdada huyu ni mbunifu, kumbe amechukua somewhere amekuja akaleta huku kwa Tanzania muweze kumuona kwamba ni yeye ana fashion tofauti tofauti, kumbe alimechukua somewhere, lakini sio mbaya. Wanakuambia ukikopi hakikisha una copy kitu kifananie na ule mkopi, sio una copy alafu mwisho wa siku unazingua. Ile show kulisema Eslove alikuwa ni manager wa Alikiba zamani, baada ya Angela kwa ameimba wimbo wa Zuchu wa Sukari akawa amezingua, ikaonekana sauti aliyoimba Zuchu na yule aliyefanya remix ikawa ameikosea. Akasema kwamba unapokopi kitu cha mtu hakikisha unakuwa best kuliko yeye aliyeimba au mfananie. Basi hapa mwanadada Fahyma anaweza kusema kwamba kakopi na kafanania na mhusika, na wengine wanasema kwamba kamzidi kwa kapendeza kuliko hata mwanadada Cardi B. Wanasema kwamba Fahyma katisha ni hatari. Wanasema kapendeza Fahyma, asikwambie mtu. Wanasema kwamba sana kaua mno. Wanasema kwamba Juma Juma mwache mtoto wetu, nyesi mpo na Paula. Wanasema kwamba kwa kuiga mtoto ni kiboko, mimi namnyoshea mikono. Wanasema kwamba Instagram ina wapelelezi kuzidi hata CIA na FBI wa Marekani. Sasa hizo picha umezitoa wapi jamani? Na watu wako kazini bana, waacheni watu wako kazini. Wanasema kwamba muda wa chui kuvurugwa ndo huu. Shetani asimpitie chui akajikuta narudi kwa Fahyma. Sio mbaya hata akirudi yule mzazi mwenzie bana jamani. Wanasema kwamba da, yani Fahyma ni moto mwingine na amemfunika hadi kamfunika tena, huyo Cardi B hajamfikia. Wanasema kwamba wivu utakuwa Juma Lokole, ndio maana siku hizi unapendwa na vitu vya ajabu. Tunapenda vitu vya ajabu ajabu kama majini, lakini yule sio jini jamani, yule ni mtu sema ana jini ndani yake ndio linakuwa linamuongoza kwenda kwa Juma Lokole, ila yule dada ni mtu sio jini. Naona kuna watu mpaka wanaandika kwamba Juma Lokole apendwa na jini. Kuna magazeti mpaka anaanza kutoa sasa hivi za habari. Wanasema wewe Juma Fahyvanny alikoseaga nini jamani? Tuambie leo tujue. Naona kila siku kazi yako unamtukana, unamkosoa, kwani alikosea nini? Kama ni deni sema tukulipe sisi mashabiki zake. Wanasema kwamba wapi mwenzie shepu haswa kenyewe kamechuchumaa, kamsta kamfupa, kasta kafupa sijui ndo kanini. Huyu anasema kwamba ndio naomba jamani Juma Lokole anasema kwamba sema kashika toi mwenzie mguu wa Kariakoo wenyewe, yeye itakuwa kaiba ya mtoto wake, lakini Cardi B hiyo ni Bastora OG. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sipita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.